Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tukio ambalo liliweza kutokea jijini Mwanza la mwanaume kuweza kumuua mkewe kwa risasi 7. Kwa taarifa za awali ni kwamba yule mwanaume bwana, baada ya kufanya hilo tukio aliweza kutokomea kusikojulikana. Hizo ndo taarifa ambazo tulikuwa nazo. So uchunguzi ulikuwa unaendelea, utafiti ulikuwa unaendelea, na sasa hivi bwana, tunavyozungumza hapa ni kwamba tumepata taarifa yule mwanaume bwana amepatikana maeneo ya Kamanga kivukoni huko, akiwa pia amekutwa amejiua. Huyu jamaa ambaye mwanzo alitokomea baada ya kumuua mke wake kwa risasi 7, naye bwana amefika huko na yeye akaamua kujiua. Kwa sababu mwanzo taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba alikuwa amekimbia, lakini kwa sasa hivi taarifa ambayo imeweza kutufikia na tuko bado tunaendelea kufuatilia. Waandishi wetu wa habari tayari wameshafika huko kwa ajili ya kuchukua maelezo kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa taarifa ya awali ambayo tumeona ni kusogezee mwanafamilia wa Together Online ni kwamba yule jamaa akakutwa na yeye kaweza kujiua. Tumsikilize hapo mdogo wake marehemu ambaye ni mdogo wake na Swaliha, mwanamke ambaye aliweza kuuawa kwa risasi 7, akisimulia tukio lilivyokuwa.
Tumefika nyumbani kwa marehemu ambaye kwenye mitandao imeonekana amefariki na kifo chake kimesababishwa na kupigwa risasi. Sasa tupo na mwanafamilia, atajitambulisha ni nani na tuambie imekuwaje, nini anafahamu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Kumekuwa na sintofahamu kwenye mitandao. Habari?
Salama.
Pole.
Asante, tumesha poa.
Sawa. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Arafa Salum, ni mdogo wa pili wa marehemu. Tumepata msiba, tumempoteza ndugu yetu, dada yetu Swalha ambaye amefariki kwa kuuawa, kupigwa na mume wake kwa risasi 7. Amepigwa risasi tokea kama marumbano ya hapa na pale, kwa sababu mimi nakumbuka magomvi yameanza wiki moja na nusu kabla ya umauti wake ulipofika, kwa sababu mimi pia nilikuwepo eneo la tukio. Ilitokea ugomvi. Mwanaume alikuwa safari, aliporudi mwanaume anafanya kazi Ukerewe visiwani. Kabla ya kurudi siku moja, ilikuwa siku moja kabla ya birthday ya dadangu marehemu, ilikuwa ni tarehe 12. Alimuomba mumewe pesa ampatie aende akaoshe nywele. Baada ya kutoka kuosha nywele, akasema kwani nisipige picha kesho siku yangu ya birthday? Akatoka pale, ilikuwa ni mjini maeneo ya Uhuru. Akatoka pale mjini akaenda eneo la kupiga picha, alienda Tilapia. Akamwomba dada mmoja, naomba unipige picha, pasina kumfahamisha mume wake. Aliporudi nyumbani, mume wake akapigiwa simu na mtu kwamba tumeiona gari yako maeneo ya Tilapia. Basi ikawa maneno, mke wangu gari imeonekana maeneo ya Tilapia, kwa nini hujaniaga? Kaambia kweli mume wangu nimefanya makosa, lakini sikuwa nimepanga kwenda, naomba unisamehe. Basi wakaongea usiku huo, mimi nadhani akaisha. Asubuhi shemeji yangu ananipigia simu, ananiambia mbona dadako ananipigia simu zangu hapokei? Naenda kumuuliza ndugu yangu, namwambia kuna shida gani? Ananiambia shemeji yako bado ananitukana. Unaona, kweli nimefanya kosa, nimeenda kupiga picha bila kumuomba ruhusa, lakini amekuwa mkali. Unaona, na hakuna kitu chochote nimefanya kibaya, kwa sababu nilikuwa na mtoto wangu ambaye huyu ni mtoto wa mume wake, kwa sababu wao hawajapata mtoto. Akasema shahidi mtoto wangu huyu hapa niko naye, amuulize kama kuna chochote kibaya nimefanya aseme. Basi ugomvi ukaisha. Shemeji yangu akaja kesho yake, alivuka akaja. Alipokuja wakaanza tena kama marumbano, kwa sababu siku alikuwa ameenda mjini akarudi marehemu. Kufika ndani mwanaume akaanza kumkaba, wewe mwanamke unanidharau sana, nikiwepo shahidi mdogo wangu huyu hapa.
Akasema unanidharau wewe mwanamke, unanifanyia mambo ya ajabu sana. Nasikia maneno mengi mjini na kuvumilia. Mimi niko porini natafuta pesa, unanidhalilisha. Akamwambia mume wangu, kaa chini tuzungumze, shida ni nini? Mbona mimi ndo nafika? Mimi najua labda mambo ya jana yamekwisha. Wakavutana kutoka sebleni kwenda chumbani. Akamsukuma, nikiwepo nimewazuia muda mwingi, msigombane. Nimeamua ule ugomvi, msigombane. Hakunisikia, akamvuta kutoka chumbani, akaenda chumba cha watoto akamsukuma. Namzuia, anamwambia shemeji, kaeni chini mzungumze. Hakuna haja ya kugombana, mnapigana hivi alafu mwisho wa siku itakuwaje? Kuna watoto hapa, watoto watawachukuliaje? Basi shemeji yangu hakunisikia, wakavutana tena chumbani, akamsukuma. Dada akasema mimi siwezi kuishi bila amani, kila siku kelele, kitu kidogo inakuwa kelele, unaona? Mimi kama tumechokana bora tuachane, unaona? Shemeji yangu akasema leo kuna mmoja atakufa ataenda chini, hamna shida. Akachukua risasi yake akaweka kiunoni, risasi ilikuwa kwenye kabati, akaiweka kiunoni. Nikamzuia, nikamwambia shemeji hapana, nikamtoa shemeji, nikamtoa nje, nikafunga ile mlango, funguo ninayo mimi. Nikaanza kumplease, naambia shemeji hapana, usiongee maneno hivyo. Akaanza kuongea, nasikia maneno mengi sana, mke wangu hivi na hivi, ananidharau, anafanya hiki na kile. Nikaa na please na mwisho wa siku hakunisikia, akaniomba funguo kwenda chumbani kuendeleza ugomvi. Sasa mimi nimeamua, naona hawanisikilizi. Kamvuta mkono kumvuta sebleni, akamsukuma ndugu yangu akaanguka chini. Alivyoanguka chini, nikamwambia shemeji, nini umefanya? Kwa sababu alianguka kwenye kigae akaangukia kichwa. Nikamwambia shemeji, umefanya nini? Nini hiki mnafanya? Mbona mnaniaibisha? Mara ngapi nakukataza acha, usikii? Wote tukawa tumechanganyikiwa. Ndugu yangu kazimia pale. Kuna mtoto wa shemeji yangu akatuma aende akaite nesi, kwa sababu pale chini kuna maabara. Nesi kuitwa, nesi akaja. Nesi kaanza kumtundikia drip la nini? Drip la maji. Muda huo tumeshamtoa pale chini, tumemweka kitandani. Nikamwambia nesi, unamdunga hiyo drip la maji, unajua shida ni nini? Akaniambia mimi sijui. Kampima pressure, pressure chini ilikuwa kidogo iko chini. Nikamwambia huyu usimwekee drip la maji, uliza shida tujue ni nini. Unaona? Shemeji yangu akaanza kupaniki. Unaona? Amefanya kwa hiyo amekufa. Ikafika hatua mpaka nikajibizana naye vibaya wakati ule ndugu yangu amelala kitandani. Nikamwambia fanya yote na yote. Mwanamke ukimpiga hivi akifariki kesho tutasalimiana. Ikatukia muda tukajibishana mpaka maneno machafu. Hata sikujua kama kesho yake tungerudi kusalimiana tena. Nikapiga simu nyumbani, baba yangu kufika, mama yangu kufika na baadhi ya watu wanaotuzunguka pale, ndugu na jamaa wakaja, tukabeba ndugu yetu tukapeleka hospitali Sabato. Tulivyompeleka Sabato alikaa takriban masaa 4 ndo akazinduka, kwa sababu walihangaika sana kumzindua, wakampa madripu 6. Kufikia mida ya saa 7 za usiku ndo akaamka. Tukaendelea na matibabu, kapewa dawa za maumivu. Asubuhi mida ya saa 6 tukaruhusiwa. Tumerudi nyumbani vizuri, wazazi wakajaribu kukaa, wakasemeshana mawili matatu, wazee wakawapa nasaha, bwana shida mbona ni ndogo, mmefikia huku eh? Ikitokea huyu amekufa hapa kesho tutakaa hivi? Hatutokaa hivi tena, unaona? Mimi nikajua yamekwisha. Usiku nimekaa kibarazani pale niko nashona. Mida ya saa 6, kwa sababu mimi huwa nashona mpaka usiku sana. Mida ya saa 6 nashona, shemeji yangu ananitania. Ananiambia shemeji, mimi naenda zangu bwana, mke wangu kaniruhusu naenda kwa bi mdogo. Nikamwambia wewe ufurukuti. Tunacheka. Shemeji yangu kufika getini, afungue mlango, maana alikuwa na kabasha kadogo, alidai kwamba anaenda kutupa ka uchafu na sio kawaida, usiku sana ilikuwa. Kufika getini akaona kitu cheupe kiko pale chini, akakishika. Baada ya kukishika akakitupa tena chini. Nikasema labda ni matambara watoto wameokota ama vitambaa ninayokata kushona. Unaona? Kukiwasha tochi kukitizama vizuri, kikaonekana kitu cha ajabu. Hata marehemu alikiposti, baadhi ya watu wanaoangalia status zake waliona, watu wengi walikiona. Ni kitu ambacho kilikuwa kimefungwa sanda. Kwa sisi Waislamu tunaelewa maiti zetu zinavyokuwa. Kilikuwa kimefungwa sanda, mfano wa sanda maiti ya Kiislamu. Tukaanza kuogopa usiku, tukapiga simu nyumbani.
Piga simu nyumbani, baba kuna moja mbili tatu. Ilikuwa usiku sana, baba akamwambia wamfuate, wakamfuata baba, baba kuja, tukaona hii sio hali ya kawaida. Katika kutafuta ufumbuzi wa hili swala, siku mbili mbele, mwanaume akasema kuwa kuna watu wanamfuatilia, kuna watu wanamroga, kuna watu wanamfedhehesha, kuna watu wanamshusha kiuchumi kwamba afilisike, aachane na huyu mwanamke. Kwa hiyo ina maana kuna sintofahamu ilitokea, kuna imani za kishirikina ndani yake, shemeji yangu alizokuwa akiziamini. Akaendelea kuzunguka kwa waganga kutaka kujua shida nini. Waganga wakaja kama wawili watatu, wakaosha nyosha nyumba kwamba wakisema kwamba waweke kinga nyumba kwamba ikitokea ni shida mbaya basi nao wawe wamejikinga kupitia njia hiyo. Siku mbili mbele shemeji yangu akaaga anaenda safari, anaenda kuangalia biashara zake huko Ukerewe. Alipofika Ukerewe, kabla samahani kwanza, kabla ya kwenda Ukerewe, dadangu alipata mteja kwa sababu yeye huwa anafanya makeup. Kapata mteja, anatakiwa aende akampambe, yuko wapi Maganzo. Baada ya Maganzo kuna Kahama. Akamwomba mumewe ruksa, akamwambia mume wangu, naomba ruksa nikampambe, kuna ndugu yangu ana harusi, siwezi kumkatalia, huyu ni jamaa yangu, ameshakuwa kama ndugu yangu. Mumewe alimridhia kwa roho moja, kampeleka mpaka Nyegezi. Usiku ilikuwa mida ya saa 2, akapanda usafiri wa lori.